Ila huyu mwenzio kayatafuta, naanza naye.
Unasamee mwanangu atarudi. Unasamee. Unasamee mwanangu.
Uliona ilivyokuwa kubwa jinga. Ko namuogopa mikola yake. Oh, wenyewe tunaangaliaga. Mavintete yako nachemka. Mimi naogopa kulogwa. Wewe vipi kwanza? We dada, bora tulivyokukuta.
Ngoja kwanza niachie mwenyewe. Huyu nilikuwa namtafuta huyu dada huyu mzakizaki huyu jamani, leo
Nikuachia, unajua kuongea.
nisijue ni kitu gani najua.
Aya, endelea, endelea.
Wewe dada, ulichonifanyia kitu gani hivi? Kwani unanitafuta sana wewe? Siku ndio ulivyojua ukaja eti nilivyo tulivyokutana pale ukajua mimi nakuogopa. Mimi sikuogopi kwa taarifa yako. Mtoto wangu nitampata simpati.
Alafu wewe unaingilia mambo yasiyokuhusu. Na kuona kabisa tena kunyosha kidole.
Kidole na macho. Kidole na macho.
Kidole hichi cha shari.
Shusha kidole.
Tena nakuonyesha miwili.
Shusha.
Naomba ambie kwa sababu we dada wewe nilikuwa nakutafuta, nimezunguka mashariki magharibi, leo ndio nimekupata.
Mambo vidole lipitwa na wakati.
Haya, mtoto wangu utanipa unipi? Kwanza nikuulize.
Kachukua mtoto mchanga au vipi? Eleza Kiswahili kinyooke.
Anajua mwenyewe kuna sehemu tulikutana huyu, ndio maana nakwambia hivyo. Kuna sehemu tulikutana akajifanya yeye ndio yeye, sijui yule mtu kampa hela, sijui alikuwa amechonga ishu gani. Mtoto wangu ananijibu jeuri. We kwa nini mwanangu unapenda kumfuatilia? Oh, mimi mwenye bago, sio mwenye mbavu, inahusiana na nini? Eti nina nguvu, una nguvu wewe? Una nguvu, una vijinguvu.
Na kama ana nguvu basi hata tungepigana.
Eti tuone.
Kungekwa ulingo tupigane tupate hela. Wewe nguvu za kiza.
Mwangalie alivyonywea. Huyu ni mshirikina, mchawi.
Nguvu za kiza dada.
Eti mimi Mama Khadija wananijua bingwa, sijui nini nini. Katika chawi mchawi, kijimchawi.
Umemaliza?
Sijamaliza bado nina wewe, utaniambiaje nimemaliza? Mpaka utavoniletea mwanangu.
Ningemwambia kati naanza nilikwambia, mbona unasahau kumjibu?
Mshirikina mkubwa. Yaani huyu dada fisadi, unaambia yani huyu.
Kakuuliza umemaliza. Fisadi mambo leo.
Muangalie panki lake lile, kaupanga jogoo.
Panki lake kama nani mama trafiki wa posta pale.
Wewe unaingia vitu visivyokuhusu na kuangalia tu.
Kwani shingapi? Kwani shingapi?
Likikukuta jambo talia na ukuta.
Mimi subutu. Subutu mimi watishie hao.
Huyu mbwembwe ndio zake.
Kwa hiyo
Usipomjua utaalisha.
Watishie hao.
Huyu. Kwa sasa mimi ninachokuambia, wewe siku ulikuwa unatamba, si wewe ndio wewe, si wewe si umepandishwa nyota, si umeongezea vyeo, sijui mimi nakwambia hamna anoniweza, mtaniweza wapi?
wewe ulikunya.
Na wote nawatingisha tingisha, hamna maajabu.
Asa kama wewe kwanza hapo hapo kwanza. Hapo hapo tuongee kwa step tusikilizane. Nimependa hiyo hapo sema kwamba umemwambia anajinadi kapandishwa nyota. Hayo nyota yako iko wapi? Ipo baharini, angani?
Yaani nakushangaa sana unaingilia matukio yasiyokuhusu. Ila nakuangalia litakalo kufikia.
Niangalia vizuri.
Kwanza hujamjua Mama Khadija vizuri au unamwona kanyamaza tu hapa kimya.
Nikujue ni we tulia.
Ana lolote si
Usiingilie vitu visivyokuhusu.
Tulia. Oye, mimi napenda shari kuliko kufa.
kula
Safi.
Napenda shari kuliko kula.
Napenda watu kama nyie.
Napenda shari kuliko kujisaidia.
hivyo hivyo.
Kwani kitu gani?
Kwani shilingi
Kwa hiyo
Wewe unanyanyasao,
ngapi?
ndo kakufuata huyo.
sio mimi.
Leo tuko sisi kama sisi.
Yaani mimi chawa.
Wewe si ndio unajifanya oh, haya huyo mganga wake yuko wapi? Tumemnasa peke yako. Haya huyo mganga wako yuko wapi? Leo limekushuka shu tamba. Maka sisi ndio anajishaua mganga wake toka toka. Mara wakanitisha, eti wakanifanya puna mimi tena nikawa bubu, sio vidadada. Leo viko wapi? Leo tumemkuta live bila mizigo yake.
Mwambie aonyeshe migandisho hapo.
Tugandishe tunatamba kama slay.
Tunataka migandisho hapa hapa live. Tugandishe. Wewe una nguvu mpya, nyota imepanda.
Sawa. Mdomo unakuponza, huo mdomo unakuponza.
Tugandishe. Na upenda mdomo wangu.
Safi.
Ala, gandishe.
Sawa.
Ngandishe.
Tulia.
Ana jipya huyu.
Tulia. Tulia, jina la mtu hilo alishakufa.
Mbwembwe Isa. Leo mizigo yake kaiacha alikoiweka.
Mama Hassan.
Mbona hatambi kama anavyotambaga?
Na pensi lake.
Nakwambia nguo nyeusi dada ukimkuta.
Pensi la uganga dada.
Kaakilisha kiatu dada.
Mganga akamwambia vaga mipensi meusi ili nyota ndio izidi kukomaa.
Ndio. Na kiatu chekundu. Alafu eti utawabamba.
Wapi na wapi?
Mbona leo hajatubamba?
Wapi na wapi kwanza?
Mbona leo anatushindwa? Una nini?
Kavaa kopa na nguru.
Wewe ulikuwa unajidai sana wewe. Sikia mimi nilikwambia utaingia kwenye 18 Mama Khadija. Unajifanya oh nendeni huko.
Upo live na udugu wako mama Vintishi.
Tupo live wewe Mama Bintishi. Pembeni Mama Osam.
Nsiogopa dudu wala mende.
Haya leo una nini?
Unguji wako hapa hapa ututambie.
Mavintishi unamponza mwenzio.
Anamponza nini babu?
Anaarisha, anayazua.
Ne. Ona maajabu.
Utakachokumkuta.
Wewe ndio kazi yako hiyo hiyo kitakachomkuta.
Hiyo hiyo maajabu.
Sijui lelelele.
Kichwa mkuta. Uchawi wake tushaujua sasa hivi. Upo.
Kaongeza nguvu tena.
Bado uende ukalinyu tena huko Zalamuni unakoendaga.
Kwa nani wanajiita Nyakulungwa na mwenye mbago?
Eti mwenye mbago.
Sie tunaishi nao.
Mwenye mbago.
Wana mbago sie tunaishi nao.
Hivi jitu mwanae limepotea, anaponzwa na mtu kwetu leta anajikuta bingwa.
Ukiona bibi tushajiamini na si mambo yetu konki.
Na tushajipanga, tushajipanga.
Kwetu wapi? Wapi? Mdaula au Chalinze?
Kwa kweli, kwa kweli.
Hey, utatupatia wapi? Ulikuwa mkia na sisi ndo tumemkia huko huko.
Ai jamani.
Sasa hivi mambo yatachuana.
Yeye analala sasa tushaamka.
Si umetuelewa? Kwa tumepata tumekuja tutampata.
Kwa mwanao umempata.
Yaani kuna mtoto wa special, yaani huyo tutakoenda hata ujibaraguze vipi, huyo sijui nani, sijui mimi nini, huyo jini yako huyo mwenye mbago, mwenye kisturi,
Awe anapuliza hivi. Anapuliza.
tunamtuliza na Osamu huyu hapa.
Umeona? Umeona?
Hamna jambo, hawezi kuona.
Yupo anapuliza.
Eti mbona utuingii dada, tunazidi kulendenda.
Endeleeni.
Hey, una lolote dada, umeshaishiwa, ana jipya.
Kwa hiyo huyu kinga ana. Huyu kinga ana ndo hajakuona unavyofanya hivi. Ndio maana nakwambia mimi mkubwa mwenzio. Wewe umepuliza mwenzio hajaona, ila mimi umeona.
We bado nikikuangalia, hamna chochote hapa yenyewe nilikuwa naangalia kwenye darubini.
Nani? Nani?
Wewe mwepesi kabisa.
Nani? Nani?
Huyu ndo kabisa.
Nani?
Wewe kabisa.
Mimi mwepesi subu.
Mbona unavyokujaga unakuja na mbwembwe kwenye mabati chua unamwaga mwaga michanga, mbona mimi nastuka na nikuta nimekaa macho.
Afu sasa wewe ambacho hujajua wacha, yani huyu usitumie nguvu kubwa sana ya kumfokea.
Na ndo maana naangalia tu
Hapo tupo
Unatuangalia nini
naongea.
kujisogea.
majabu una dada wewe?
Usijikaushe uzazi bure ndugu yangu. Sawa, ili chambo la mwaka kalipata, tunasubiri mwendelezo.
Nilikuwa namnaye huyu wewe. Namnaye huyu mimi alichonifanyia sina amnayo.
Mchia hata misingi.
Kwa hiyo Mama Osam umeshapata nguvu kabisa na mimi sasa nimeshamweza.
Huyu. Yaani hapo mambo yetu nishakutana na mama Vintishi hamna kinachoharibika. Si unanielewa
Sina baya.
Wewe unamwamini wewe mganga wake Mama Vintishi?
mtangazaji? Tunamwamini bibi we.
We, kwani lako moja na huyo?
Mimi nauliza kwa sababu huyu anamfagilia kabisa mganga.
Na wewe mchawi.
Tuna mtaalamu wetu, wewe unamjua huyo mtaalamu.
Japo simjui lakini stori zake tu zinanitosheleza.
Kashapata sifa zake.
Ila Mama Vintishi wewe kiboko.
Yeye ana nini?
Mama
Kashapata.
Yaani
Vintishi kiboko basi.
Sina
huyu dada
Mtu
baya.
huyu leo zamu yake.
mpaka anatoka na machozi.
Samenitia sana misinga ya kichwa.
Sina baya. Mtia konzi.
Mpaka makata kapa.
Mtia konzi la utosi.
Isije mkono wangu kaganda bure.
Ai, kumbe naogopa. Ngoja, ngoja nikutie konzi. Mtie konzi.
We mwanamke, nitakufanyia mambo ya kichawi hapa.
Mtie konzi. Mtie asifanya.
Ngoja, ngoja.
Huwezi.
Ngoja Mama Dija, haina haja ya kugombana jamani.
Mtie konzi.
Mambo yenu ya kicha.
Umeganda, umeganda.
Sijaganda, kumbe ana lolote.
Sasa.
Vitu
Si unaona hapa?
Anakuponza mwenzio.
kaviacha.
Mwenzio
Hamna kitu.
Huyo na ili humu nasikia huyo story yake kwanza dada sijakwambia kuna siku.
anakuponza.
Huyu bibi kuna vitu humu kichwani tusishike. Tusije ukakosa kupata hela bure. Wewe mama Vintishi. Ili bichwa mpaka tulinyoe ili.
Nimekwambia mwenzio mimi mkweli, silogeki kirahisi. Sijui umeelewa kipengele hicho. Yaani mimi hapa,
Mzalamu mmoja niko live.
Mimi
masikio, pua, yani kote nalishikashika. Haya niroge nione.
Litakukuta jambo na kuonea huruma, sio ukatetemeka.
Subutu napopenda kurogwa. Mwenzio mwaka huu sijarogwa mie.
Muulize mwenzio lilitokea wapi?
No.
Malisie. So umemleta kwa sababu huyu sina ugomvi naye, nashangaa naingilia katika wanga zangu.
Nimekwambia mimi mkweli.
Amna, sikiliza, wamechoka na matatizo.
Huyu una ugomvi naye. Huyu na yeye mzazi na mimi mzazi.
Tumegombana.
Kwa nini umfanyie hivyo mtoto wake?
Ujaenda leba wewe.
Hajaenda leba huyo Vintishi katolea wapi?
Au nimepenga
Jamaa.
Yeye naye anaumia kwa sababu wewe umezidi. Leo hii liko kwangu na yeye lisije likamkuta. Kwa hiyo tumechoka vitendo vyako.
Na watoto wa kiume, maana France yupo chuo.
Anao kibao.
Na akirudi likizo na anavyopenda watoto wadogo, si ataniletea balaa.
Na huyu tatizo kwa ajili ya ushirikina, kwani mtu anavyoenda kwa ajili ya ushirikina na kuongaonga, kwani anataka vitoto vidogo, watu wazima wapo dada wewe.
Kwanza nimwambieje? Sikia. Sikia. Oya sikia. Huyu kazi kuchezea watoto wao wawezao. Ila mimi mtoto wangu achezeki. Kutokana na mamake mwenyewe nipo vizuri. Watoto wangu wote nishawasomea kinga ya kwenda. Kwa hiyo tu utacheza na watoto wa mtaani, sio kwangu mimi. Kizazi changu, oya, uchezei hata kidogo maana mamao nipo vizuri.
Sawa.
Ngoma imetoka Matuli.
Haina shida.
Unakujua Matuli wewe?
Na huko ndo usisikie.
Mwanalumango pia unapajua?
Balaa.
Mwanalumango kuna ishu.
Haina shida.
Kuna maajabu huko unapotaja.
Mama Ventisha mtaalamu kweli ni mtaalamu. Unajua Mama Osam anaamini kabisa ni mtaalamu, yani anaona kama mmeshamshinda Mama Khadija.
Hata sina ubabai kwanza kwenye harakati zangu, na usitake kujua siri za kambi.
Kumbukeni hapo, kumbukeni hapo.
Fanya kinachokuhusu uondoke.
Wewe sikiliza mama Vintisha, huyu ndio mpambe mwenyewe kwanza huyu.
Snitch naye mwana.
Huyu mimi nimekwambiaje?
Snitch naye mwana.
Huyu si anatamba na ule mganga askari jawa, mimi wamenikomesha. Bado sasa tuna huyo wa kwetu Konki. Wao wakae na ule mwenzie wa juzi walionikomesha mimi, na sisi tunamchukua wa kwetu wachuane. Wa kwetu atakuwa mtu huyu. Wao yeye na ule mganga wake wa juzi yule alojifanya mwalimu wangu kashampa sijui posho.
Mganga kapandisha, mganga kapandisha.
Usimsaidie eti mganga anamuona huyu tu ananifukuza mimi sikujui. Unijui vipi?
Kapandisha mganga mchongo.
Eti mganga wa mchongo.
Nikazania umesahau, kumbe hujasahau.
Oya, sisi tukitaka kupandisha tunayaita hata hapa live. Bila udi, bila ubani, bila nini, anakuja tu.
Na mimi ndo maana nimeona mimi siku hizi nikapanisha nikaambia nyinyi hamniwezi. Vile vile msijishauri.
Jini la Kihindi.
Panda tu.
Likapanda vile vile. Huyu mimi mkubwa.
Nilifanya nini?
Yule na
Wewe mwenyewe uligandishwa lakini.
Si ndio hivyo baada yule kwangu alivyomfanyia mandiko akalegea fasta ule jini langu wa Kihindi mwenzie.
Ukugandishwa.
Ndio si ndio alivyoondoka tena, si wamempa dawa gani kapozwa.
Ndio mwambie Mama Ventisha hapa anajimwaga tu aelewe.
Kapozwa lile jini langu alikupata kwa sababu hilo jini langu lilivyokuja. Wewe wenyewe huyu nimefanya hivi anataka
Wewe na wewe. Kumbe jijini lenyewe la Kindi, ya Kindi imekuwaga mijitu meupe hainaga ladha. Ndio maana limepoa.
wamempoza.
Jini lipande la Kilugha.
Sikiza nikwambie, wale wamenitilia mijitu, wamenipiga piga.
Mama Khadija hatutaki tuone uchawi wako hapa.
Kapoa kaondoka mwenyewe kaaga.
Ana uchawi gani hapa?
Hatutaki kumuona mambo yake ya kichawi sasa.
Walikuwa wananifanyia hivi.
So
Sawa.
Sisi tumekuja tumekuja
leo limelegea.
Ana jipya mbwembwe za bure zile.
kukukanya. Tumekuja kukukanya. Kama umezoea uache.
Hawezi kuacha ukaanza leo huyu dada kuzalilika kwa ajili ya ushirikina.
Na tutakudhalilisha.
Huyu wanomnani wanomtoa na mbarabasa anaenda tena kuchungulia huyu.
Mama Khadija vipi sasa kuhusu uchawi wako? Naacha au ndo moja kwa moja?
Kwa ajili ya nini?
Si wameshakupa vichambo hapa, bado nataka kuendelea na mauchawi.
Hey.
Kwanza alomchomaga kipindi kile moto nyewe mlimkosea.
Huyu tulimkosea.
Mchawi anachomwa moto.
Huyu kumnyoa na usembe.
Sasa
Uchawi achomwe moto.
Sasa huyo wako tu sisi, mimi nimekwambiaje huyu hana lolote, hana maajabu, leo yuko peke yake.
hawa nyolewe.
Hata nyolewa tu zamu yake ikifika.
Lakini hata kama akiwa na ule mwenzake anomuongaonga anompa rushwa. Wako tu sisi yule kachanganyika Mkwele na kabila gani Mluguru.
Na mluguru hatari.
Mama bala.
Wakipambanisha ile wa nyaya zinawaka.
Yeye sasa uzalamu Hey.
Wapi na wapi? Aende Tanga, aende Uzalamoni, ila miziki miwili. Oya, kama vya Isidingo aishi leo wala kesho.
Sema Mama Ventishi kweli unatisha. Yaani mpaka Mama Khadija amelegea.
Ana maajabu.
Ana jipya. Huyu mwache hapa nini?
Mendo kungwi wake.
Kwa sababu si vitu kaviacha. Hayupo na vitu vyake. Yuko kawaida, yupo kinguvu, lakini angekuwa yuko na nguvu zake na miguu yake kama anaruka majini hapa tungemkoma leo. Hapa hana nguvu yoyote.
Mama mkwe.
Mama mkwe mimi mama mkwe wako. Hapo hapo.
Umekuja na bodyguard.
Sikupendi wewe na hao ndugu zako.
Sasa hivi mambo yenyewe mambo chawa tena.
Umekuja na chawa.
Na wewe chawa wako si ule mganga.
Chawa mwenye nguvu.
Si ndio chawa wako?
Chawa mwenye nguvu sina baya.
Ila chawa ndo anaumiaga zaidi.
Mimi ndo ninavyopenda kurogwa. Sema kwamba mwaka huu sijalogwa mimi.
Unapenda?
Kurogwa hatari.
Mama Khadija unamsikia ndugu yako?
Anapenda kula kuliko kuroga.
Mimi ujue mtangazaji bwana, mtu hata umfuatilie hata shida naye huna.
Kama anajiweza.
Lakini eti anakuchokoza tu kilazima tu, eti anasema anapenda kuroga. Sina shida na wewe, unanizalimisha nikuroge.
Mimi sina huo uchawi wako ambao uliopata mpya. Maana una trend umepata nguvu mpya.
Unanizalimisha.
Hebu zitumie kwangu kidogo.
Kama unataka
Ngoja. Kwani we Mama Ventishi shida na Mama Khadija ni ipi kwake? Wewe.
Yaani mimi shida hii moja.
Sio kwamba unamshobokea.
Kitu anacho, hebu naomba utulie.
anashobokea mtangazaji.
Siwezi kushoboka, sawa, nimshobokea na nini huyu? Kitu mimi kinachoniuma, sawa eh?
Sasa nini unamfuata pale?
Jamani sisi wazazi, hivi wewe baba si una watoto wewe?
Ninao.
Hebu chukulia ndo utoke huko unapoishi njoo mtaani kwetu. Afu kutana na hivi vitimbu vya huyu mama.
Alafu naona toto ikiwe la
Eh?
Sasa wewe nani?
kiume.
Mimi nani?
Kama nani mwenyekiti, mjumbe, katibu.
Sasa hivi hivi. Mwenyekiti, katibu.
Mjumbe msaidizi.
Usiseme mjumbe, katibu, mwenyekiti. Au anajua zo mambo ya kichawi. Serikali wanajua.
Hawajui, hawajui.
Sisi vita ya Uswahilini kimya kimya. Ajui katibu kata wala
Kailesikia hiyo.
Sasa
Mtendaji kata.
katibu ni
unaanzishaje vita kati nini mpaka wako hujachukuliwa? Yaani unaanzisha vita.
Hujachukuliwa nini? Na yeye jirani, jihadhari kabla ya hatari.
najiami. Najiami mapema.
Unamponza jirani yako.
Mtoto mwenzio muone kama mtoto wako.
Kama mtoto wako.
Haya, kauli mbiu.
Eh.
Leba tumeenda dada, uchungu tunaujua.
Imeisha hiyo.
Kwa hiyo Osam mnamrudisha.
Akaja na spidi. Anataka kanichao.
Hata sisi tumempa onyo.
Hata usipokuja, ukija unapiga magoti hivi haelewi. Nilimfuata nyumbani kwake kabla ya yote dada huyu.
Sikia, sikia. Wema Osam, tulia kwanza. Nikushushe pumzi, usiwe na stress. Sawa?
Nicheza chini.
Relax.
Relax, shusha pumzi. Sikia ngwambie. Huyu leo tumempa kichambo. Tunampa siku hizi mbili.
Mbili.
Ajirekebisha na Osam tumuone nyumbani.
Mngepunguza ikawa moja.
Basi.
Tumpe moja mbili nyingi.
Kwani msiseme sasa
Mbili tu.
Oya.
hivi? Kwani Osam yuko?
Hizi
Sasa hivi.
Mbili nyingi.
mbili. Hapa ana vitendea kazi, ana maajabu. Sasa akakutana na wachawi wezie, aongee.
Aongee nao aone.
Tunamwomba siku hizi mbili.
Afu
Mimi nimetaka siku moja.
Zikipita basi siku moja, kesho tumuone mtoto wetu.
Sitaki mbili, nataka moja. Au masaa mweke.
Oya, kesho tumuone mtoto wetu.
Kesho.
Tusipomwona utajua ujui. Sijui umeelewa kipengele hicho?
Angalie macho afu mtu mchawi, angalie mtu hivi kwa hivi.
Lini mchawi mnaangaliana live?
Wanasema pita huku.
Wewe mchawi pita huku.
Utapita wewe.
Piteni.
Motoni unaungua. Sisi wazee mbinguni.